Watazamaji na wapenzi wa runinga yenu muipendayo ya New Mafunzo New Curriculum. Ama kweli leo ni Septemba tarehe 20, mwezi ni wa Septemba mwaka 2020. Ningependa leo niko na masuala mawili ambayo ningependa kuzungumzia. Swala la kwanza ni wapatie takwimu za COVID-19 kufikia weekend ino, na hali kadhalika serikali imeamua kufungua shule, kuna uwezekano shule zifunguliwe. Ni tuwapitie tu kwa kifupi yale masharti ambayo yamewekwa na wizara na serikali ya kuhusiana na masuala haya. Kwanza tuanze na takwimu. Tuanze na duniani. Maambukizi yamefikia milioni 29,790,892, au ni watu. Idadi ya vifo ikiwa ni 940,374, au ni watu, ili hali wale ambao wamenusurika ama wamepona baada ya kuambukizwa ni milioni 21,598,110, hao ni watu. Tukija katika bara letu la Afrika ambapo kama vile unavyoelewa Afrika Kusini bado inazidi kuongoza na Kenya iko pale katika nafasi ya 7 ya maambukizi. Barani Afrika maambukizi kwa jumla ni 1,367,733, hao ni watu, ili hali wale ambao hawakuponea, wale ambao idadi ya vifo ni 33,093, hao ni watu, na wale ambao manusura, wale ambao wamepona na wakaambukizwa na wakapona, bila shaka idadi yao ni 1,117,996, hao ni watu. Basi nikitoka hapo tuje katika swala la pili ambalo ni kuhusiana, hivi majuzi kuna dalili tosha kwamba shule zinaweza kufunguliwa katika mwezi wa Oktoba ambao tunaongojea, tunasubiri baada ya wiki moja au wiki moja hivi, na ambapo inasemekana, minong'ono inasema kwamba wale ambao watakuwa na nafasi ya kurejea shuleni ni pengine wanafunzi ambao watainiwa darasa la 8 na wale wa kidato cha 4. Lakini ikumbukwe pia kuna ile mikakati ambayo imewekwa na serikali na hali kadhalika na Wizara ya Afya kuhusiana na swala zima hili la kurejea shuleni, kwa sababu pale shuleni inaweza kuwa ni hatari kubwa sana kuwarudisha wanafunzi bila kuweka hiyo mikakati. Mikakati yenyewe imegawanywa katika sehemu mbili. Kuna ile mikakati ambayo lazima shule itekeleze na hali kadhalika kuna yale mambo ambayo wanafunzi lazima wayatekeleze watakaporudi pale shuleni wakiwa na walimu wao. Nianze na shule. Shule zinahitajika kutekeleza yafuatayo: kuwe na vituo mbalimbali vya maji yanayotiririka shuleni, yaani kuwe na running water points all over the school, na sio kituo kimoja bali viwe vingi. Hali kadhalika kuwe na sabuni katika kila kituo na pia kuwe na viowezi vile sanitizers. Na hali kadhalika wanafunzi watahitajika kila mmoja kuvalia barakoa. Baadhi ya barakoa pengine serikali itapeana, na hali kadhalika shule pia itajikakamua nayo inunue. Na pia shule zinatakiwa kuwa na chumba cha kuwatenga wenye kuonyesha dalili za COVID-19. Na hali kadhalika katika shule kuwe na kijisanduku cha huduma ya kwanza, first aid kit box. Jambo la pili ni kuwa tukia zile shule ambazo zinajipatia zinapigia wanafunzi kishuka ama chamcha, ni lazima kuna mpangilio wa kwenda pale kwenye bwalo. Wanafunzi watakula kwa zamu. Wanafunzi hawataruhusiwa kutumia vyombo pamoja, kwamba ni sahani na vijiko. Kila mwanafunzi anahitajika kuwa na kijiko chake na sahani yake, na pia wanafunzi wataingia pale kwenye bwalo kwa zamu, kwa mfano darasa baada ya jingine na kadhalika na kadhalika. Hali kadhalika wanafunzi tukiendelea pia na mambo ya wanafunzi pia shuleni, hali kadhalika sehemu za kukojoa ama misalani pale itahitajika isafishwe mara 3 kwa wiki ama ikizidi zaidi, na pia ifanyiwe sanitizing. Na kwa hivyo pale kuna shughuli nzima, na lazima kila shule, kila bodi ya shule ishirikiane na mwalimu mkuu kuhakikisha kwamba haya yote yametimizika. Hali kadhalika kuna jambo jingine ambalo ni muhimu sana, idadi ya wageni wanaoingia shuleni itapunguzwa. Huu si haitakuwa kama hapo zamani, haitakuwa business as usual. Idadi ya wageni lazima itapungua sana ili kudhibiti hatari ya maambukizi. Wanafunzi watapokewa, kumbuka hivi nao wanafunzi watapokewa na walimu pale langoni la shule, na kisha walimu hao hao kuwaongoza hadi katika madarasa yao. Kwa hivyo wazazi watafikisha watoto pale kwenye lango, na mwalimu wa darasa Hususan hao madarasa ya chini atawapokea wanafunzi wake pale kwenye lango, na pale kwenye lango mwanafunzi anastahili kunawa mikono pale, apimwe joto la mwilini, pia avalie barakoa pale kwenye lango, kisha baadaye aongozwe na mwalimu wake hadi pale darasani. Pia sheria hii ya kupimwa na kunawa mikono pia ni ya walimu wote na wafanyikazi wote wa shule. Pia wakati wa mapumziko kuna vyakula tunakula wakati wa mapumziko, yani snacks ama ukipenda udoho udoho. Vyakula hivi vitaliwa pale madarasani. Wanafunzi hawataruhusiwa kwenda nje pale uwanjani kutangamana pale, la hasha. Wanafunzi watakaa darasani pamoja na mwalimu wao, wale huku wakiwa wako mbali mbali. Madarasa ya chekechea, wale wanafunzi wale wadogo, wanafunzi hawa wadogo, kuna wale ambao wanalala, wale wanafunzi wa malezi katika kiwango cha malezi. Wanafunzi kama hao hawataruhusiwa kulala pale katika shule kama ilivyokuwa hapo zamani. Na pia wanafunzi kama hao wakati wa mapumziko wataenda msalani, watagawanya katika makundi pengine ya wanafunzi wanne ili kuzuia kudhibiti hii hali ya maambukizi. Na pia watakapoenda msalani watakuwa wanasindikizwa na walimu wao. Na wakati wa kwenda nyumbani pia walimu wao watahakikisha kwamba wamewakabidhi kwa wazazi wao pasina kuwa na bughudha. Watawasindikiza hadi pale langoni wazazi wao waweze kuwachukua, ama pale palipowekwa vituo vya magari vya kuwachukua. Tukienda katika jambo jingine ambalo lazima liangaziwe, pia katika shule mambo yaliyopigwa msasa katika shule ni kama vile wanafunzi kutangamana kupitia kucheza pamoja na kadhalika. Kwa hivyo wanafunzi watakuwa na masuala ya kukimbia uwanjani, kutangamana, yani shule nzima yote ile, la hasha. Wakati huu mambo kama hayo yatapungua. Pia jambo lingine ambalo litapigwa marufuku ni kusitizwa kwa muda ni lile somo la uogeleaji. Mambo ya uogeleaji yamesitizwa kwa muda. Hali kadhalika gwaride za shule hazitafanyika ila za madarasa peke yake. Kila darasa litakuwa na gwaride yake ambapo watazungumziwa kuhusiana na masuala jinsi ya kujikinga, kunawa mikono, kuvalia barakoa na kadhalika. Hali kadhalika tumekuwa tukishuhudia shule kadhaa zikikongamana na kufanya michezo, kufanya mijadala, kufanya mambo kama hayo, sanaa, nyimbo na kadhalika. Wakati huu mambo kama hayo ya kukongamana kwa shule nyingi hakutakuwepo. Kila shule itakaa kwake. Wanafunzi wataruhusiwa kusalia shuleni baada ya vipindi vyao. Wanafunzi hawataruhusiwa kusalia shuleni mara tu siku vipindi vya mafunzo yakiisha. Wanafunzi hawataendelea kukaa shuleni, bali watachukuliwa moja kwa moja warejee kwao vyamboni. Watoto wa chekechea na wale wa malezi hawataruhusiwa kulala shuleni kama vile nilivyosema hapo awali, na hali kadhalika wazazi watawafikisha wanafunzi na kuwachukua na wala si kuingia shuleni na kuleta msongamano. Kwa hivyo wazazi tumekuwa tukishuhudia misongamano ambayo si ya kawaida pale shuleni, hususan wakati shule zinafunguliwa, na wale wanakuja kulipa mambo ya karo, na wale wanakuja kuzungumzia mambo mengine. Wanafunzi, mzazi anataka kuongea na mwalimu kuhusiana na mtoto wake, amwangalie ile, amchunge mtoto wake namna hii. La hasha. Wakati huu unafikisha mtoto kwenye lango, ukishamfikisha mtoto kwenye lango na mwalimu amempokea, wewe mzazi unashika kiguu na njia, unaienda zako. Maanake ni katika ile hali ya kudhibiti na kuhakikisha kwamba hamna msongamano ambao unaweza kuhatarisha wanafunzi na janga hili la COVID. Kwa hivyo juma lijalo kuna mambo chungu zima, kuna mambo babu zima. Nimezungumzia tu machache yale ambayo bodi za shule na mwalimu mkuu wanatakikana kushirikiana kuona ya kwamba wameyatekeleza katika kipindi hiki kifupi ambacho ni cha wiki mbili kabla wanafunzi wa darasa la 8 watainiwa na wale wa kidato cha 4 hawajarejea shuleni. Wanafunzi wale wengine tutazidi kuambiwa, lakini haya yote tu ni kusema, manake tangazo rasmi bado haijatangazwa na mtukufu Rais, na tunatarajia wakati wote anaweza kulitangaza. Kwa hayo mengi na machache, na watakia siku njema. Bila shaka juma lijalo, wikendi ijayo, tutazidi kuwapasha na kuwachanua na kuwafungua akili ili muweze kuelewa ni yapi ambayo. Lakini kwa sasa tafadhali nawaomba mzidi kujikinga kutokana na janga hili la COVID. Kumbuka kule Israeli mkurupuko mpya umeanza, kwa hivyo tujikinge. Asanteni sana, mwalimu wenu Mwangangi Philip, kwa heri ya kuonana.